Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, FAO yaendelea na mkakati wa kuimarisha chakula salama na cha uhakika nchini Tanzania kupitia sekta ya ufugaji.
Kwa ni wakati sasa tunaenda kuachana na ramli chonganishi ya kusema ugonjwa fulani, mwisho tunaleta taharuki. Twende kama wataalam, ona dalili, peleka maabara, maabara rudisha kwa mfugaji.
Na leo katika mashinani tutausikia ujumbe kuhusu siku ya kimataifa ya mabaharia. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 25 mwezi Juni mwaka 2024, siku ya kimataifa ya mabaharia. Mimi ni Arnold Kayanda kutoka hapa New York, Marekani. Kabla hatujaendelea na jarida letu la leo, kwanza ni fursa yake Lea Mushi kutuletea muhtasari wa habari. Karibu Lea.
Asante Arnold. Tunaanzia na ukanda wa Gaza huko Mashariki ya Kati ambapo tathmini mpya iliyofanywa na shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP imethibitisha wasiwasi wa kuendelea kuwepo kwa viwango vya njaa ambapo asilimia 96 ya wananchi wanakabiliwa na uhaba wa chakula. Ripoti hii mpya imeonyesha hali kuwa bora kidogo kwa sasa ikilinganishwa na mwezi Machi mwaka huu, na hii imechangiwa na kuboreshwa kwa usambazaji wa misaada ya kibinadamu. Leo ni siku ya mabaharia duniani ikibeba maudhui ya kuangalia usalama wao kazini. Katika ujumbe wake kwa siku hii, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametaka kukomeshwa kwa vitendo vya kiharamia vya meli kutekwa nyara na kueleza kuwa mabaharia hawapaswi kuwa waathirika wa migogoro ya kijiografia na kisiasa. Na ripoti mpya iliyotolewa leo na shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani WHO imeonyesha vifo milioni 2.6 kwa mwaka vinachangiwa na unywaji pombe, hii ikiwa ni asilimia 4.7 ya vifo vyote duniani na vifo 600,000 kwa matumizi ya dawa za kulevya. WHO imebainisha kuwa kati ya vifo hivyo wanaume wanaofariki dunia kwa sababu ya pombe ni milioni 2 na kwa sababu ya dawa za kulevya ni 400,000. Mwisho wa muktasari wa habari.
Asante sana Lea Mushi kwa muhtasari huo wa habari. Na mashinani, kama nilivyokudokeza, tutakuwa na ujumbe kuhusu siku ya mabaharia duniani. Salia papo hapo tafadhali.
Toka New York, sauti ya From the United Nations.
2022年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
That they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Arnold Kayanda, na vile vile unaweza kupata matangazo yetu kupitia katika ukurasa wetu wa wavuti www.un.org/sw na katika channel yetu ya YouTube rambaza habari za UN. Na vile vile matangazo yetu haya yanakwenda kupitia katika televisheni wa shirika. Na sasa ni wasaa wa mada kwa kina, ambapo nakupeleka nchini Tanzania ambako shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO limefanya mafunzo yanayowalenga maafisa wa mifugo ili kuboresha ubora wa mifugo na kudhibiti magonjwa, na hiyo ni kutaka kuhakikisha usalama wa chakula na vile vile uhakika wa chakula kwa jamii nchini Tanzania. Na mafunzo hayo yaliyofanyika yameangaziwa kupitia katika mazungumzo haya aliyoyafanya John Kabambala wa redio wa shirika wetu Kids Time FM alipozungumza na wadau kandoni mwa mafunzo hayo.
Karibuni waungwana. Nikianza na daktari, karibu ujitambulishe kwa kifupi jina lako, alafu tueleze haya mafunzo hasa yalilenga nini na kwa nini FAO iliamua kuleta mafunzo.
Asante John. Ninaitwa Dr. Moses Olenesele, ninafanya kazi shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa ofisi ya Dodoma. Kazi yangu hasa naratibu programu hii ya mafunzo kwa watoa huduma afya ya mifugo mstari wa mbele. Mafunzo haya kimsingi tulianza rasmi kwenye mwaka 2020 kwa Tanzania. Lengo kubwa ni kwamba tuliangalia hali halisi kwenye sekta zingine, tukaona kwamba yale mafunzo kazini kidogo kwa upande wetu yalikuwa ukiacha mbali ya kuhudhuria darasani, lakini baada ya hapo Hakukuwa na mfumo rasmi wa kupata mafunzo kazini, na huku unafanya kazi lakini unapata mafunzo kila siku. Ni kujifunza. Unawezaje kujifunza kila siku lakini uko kazini kwako? Kwa hiyo haya mafunzo yakaanza rasmi. Tuko sasa hivi ni kundi la tano, ndio hili tunaloenda nalo. Shafanya mafunzo kwa watu sasa hivi watakwenda kuwa 100 na kama sikosei, kwa sababu tunao 75 na hawa ukiwajumlisha makundi mawili inakuwa 60, kwa hiyo inakuwa ni 130, na ni kundi kubwa kidogo, lakini nchi ni kubwa pia. Na mafunzo haya yanajumuisha Tanzania bara na visiwani, ambako Tanzania bara tayari watu nafikiri 55, 75, lakini kwa upande mwingine ni watu 20 ndio wamefunzwa. Mafunzo haya kwa ujumla tunajaribu kulenga kuwaongezea maarifa na ufundi hawa watu walioko mstari wa mbele katika kutambua, kugundua na kuzuia magonjwa yatokanayo kwa binadamu. Namba moja, kwa ajili ya uhakika wa chakula. Namba mbili, kwa ajili ya kulinda afya ya binadamu kwa ujumla, kwa sababu tunajua kuna magonjwa yanayotokana kwa wanyama yanaingia kwa binadamu. Ni namna gani tutagundua mapema, tutazuia mapema. Lakini namba mbili, uhakika wa chakula. Protein kiasi kikubwa inatokana na wanyama. Kwa tusipokuwa na waangalifu, sio uzalishaji tu, ni uzalishaji salama. Kwa kimsingi tuko hapo kwa sasa hivi. Tunategemea kukava sehemu kubwa ya nchi, lakini bado tuko mwanzo.
Asante. Kwa jina naitwa Asha Zaharani Mohamed, ni mkurugenzi idara ya maendeleo ya mifugo Zanzibar. Nimekuja hapa leo kushuhudia katika wanafunzi hapa ya mafunzo haya ya ufuatiliaji wa magonjwa. Walikuwepo hapa kwa mwezi mmoja, na mimi kwa vile kama mkurugenzi, watu wangu kutoka Zanzibar walikuwepo 10, na kwa Zanzibar fursa hii ni mara ya tatu, na jumla kwa Zanzibar washafundishwa wafanyakazi wetu kutoka au wataalamu wetu wa mifugo 30. Kwa kweli kwa grupu la kwanza tulianza kama 2022 ndio tulianza kuingia kwenye programu hii Zanzibar, na kwa kweli mpaka sasa tushapata mafanikio kwa hao waliokuwa wamefunzwa mwanzo. Mafanikio tuliyopata, kwanza tumeanzisha kitengo cha ufuatiliaji wa magonjwa na tayari wale vijana wanaripoti magonjwa kila wiki, tunapata taarifa za magonjwa yaliyopo kwenye sehemu zao za kazi field. Na pia wamekuwa ni msaada mkubwa katika idara au serikali wenyewe au Zanzibar wenyewe kwa kutambua mara moja yale maradhi, kwa sababu mafunzo waliyopata hapa ni ya ufuatiliaji wa magonjwa na wanajua, wanafundishwa dalili zote za magonjwa na wanajua kama gonjwa hili ni gonjwa gani na pia gonjwa hili tulitibu kwa dawa gani. Kwa kweli imekuwa msaada mkubwa kwa Zanzibar.
Kwa majina naitwa Eusebia Musa, natokea halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi, ambapo tumepakana na Zambia pamoja na Kongo. Kwa hiyo mifugo mingi huwa inatoka Tanganyika au mkoa wa Katavi kwenda Kongo kupitia Ikola, ambapo kuna ziwa Tanganyika na kwenda huko Kongo. Kwa hiyo kwa mafunzo haya, kwanza kabisa ni washukuru FAO kwa kuwezesha haya mafunzo pamoja na wakufunzi wetu. Mimi binafsi kwanza ambacho nimejifunza kikubwa ambayo nilikuwa sijawahi kujifunza mambo ya afya moja. Kwa hiyo nitakapotoka hapa nitaenda kuelimisha wenzangu kuhusiana na mambo ya afya moja.
Unadhani mafunzo haya kwako yameleta tija gani, lakini na kwa jamii na sekta unayoisimamia kule?
Asante. Kwa majina naitwa Wantere Bernard Maswe, ni mtaalamu wa mifugo katika kanda ya Ziwa, kituo cha Ramadi, wilayani Busega. Binafsi napenda kuishukuru sana FAO kwa jinsi ilivyoweza kuingiza programu hii ya mafunzo kwa watumishi hasa ambao ni watumishi tayari wameshakwisha ajiriwa. Ya programu hii imekuwa na manufaa zaidi sana hasa kwa mkoa wetu na mikoa jirani ambayo inazunguka mkoa wa Simiyu, na hususan kituo cha Ramadi kimefaidika kwa maana kwamba tayari kimeshapata balozi ambaye atashughulika na kueneza habari nzima ambazo zinahusiana na mifugo.
Kwa kifupi sana daktari, baada ya kuhitimisha mafunzo haya mnatarajia nini ama FAO inatarajia nini?
Namba moja ni kwamba kimsingi na mpaka tumeanza kuona kwa sasa hivi kama alivyoshuhudia mkurugenzi, mabadiliko yanatokea. Mabadiliko yanachukua muda, lakini namba moja ambayo najivunia kwamba somo moja ambalo tunafundisha vizuri ni kwamba wataalamu wa mifugo kwa muda mrefu kumekuwa na mazoea ya kuangalia ng'ombe au mnyama, unaangalia dalili alafu unasema ugonjwa ni huu. Sasa tumefika sehemu tunasema ile ni nani chonganishi, naitwa ramli chonganishi. Ni lazima kuwe na mahusiano kutoka field. Ukiona dalili peleka maabara, maabara ndio ikuambie, sio wewe unasema kwa sababu umeona kwa macho. Kwa hiyo ni wakati sasa tunaenda kuachana na ramli chonganishi na kusema ugonjwa fulani, mwisho tunaleta taharuki. Twende kama wataalam, ona dalili, peleka maabara, maabara rudisha kwa mfugaji.
Na sasa ni mashinani. Kama nilivyokudokeza hapo awali, leo ni siku ya kimataifa ya mabaharia, na kupitia ujumbe wake wa siku ya hii, katibu mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la masuala ya bahari IMO Arsenio Dominguez amewatakia kila la heri mabaharia wote, akiwaalika katika meza ya kubonga bongo kuhusu masuala ya usalama baharini.
We know that without
Tunajua kuwa bila baharia hakungekuwa na usafirishaji wa baharini, hakungekuwa na ununuzi na mnyororo wa thamani wa usambazaji wa bidhaa. Mabaharia wamethibitisha taaluma yao siku baada ya siku kote ulimwenguni. Lakini mbali na mtazamo wa umma, wakihimili changamoto za kulengwa na maharamia baharini. Kwa unyenyekevu, ninatambua ujasiri na kujitolea kwa mabaharia katika nguvu kazi ya baharia. Nimeona mkifanya kazi zenye staha na chini katika vyumba vya uhandisi, kwenye madaraja, kwenye usambazaji na katika mahala pa kuhifadhi mizigo, mkichangia katika njia kuu zaidi za usafiri duniani, mkihakikisha viwango vya juu zaidi vya usalama, huku mkiwa tayari kushughulikia hali zote za dharura. Mabaharia, hebu tushirikiane sote kujadili usalama wa mazingira, usalama wa baharini. Mtufahamishe jinsi mnavyoenda sanjari na kasi ya mabadiliko ya teknolojia na uvumbuzi ili kubaki salama ndani ya bahari na jinsi mtakavyokabiliana na changamoto za afya ya akili. Nawatakia heri.
Day of the Seafarer.
Shukran sana Katibu Mkuu Arsenio Dominguez kwa ujumbe wako na kila la heri mabaharia wote. Basi nami kufikia hapo sina la ziada, lakini tukutane tena Alhamis kwa jarida jingine, na kwa upande wa redio ni kila siku. Kwa hivyo kesho Jumatano utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, vile vile unaweza kutembelea ukurasa wetu wa X huko ukarambaza habari za UN, na vile vile tunapatikana katika YouTube kwa jina hilo hilo, Habari za UN. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka New York.